Thamani ya mtu au mpenzi wako wa zamani inaanza kuonekana pale ambapo umempoteza au umeachana naye. Na leo hii moja kwa moja hilo tukio linaweza limguse Diamond Platnumz, aliyekuwa mpenzi wa Zari the Boss Lady, na kwa bahati nzuri kabisa walibahatika kupata watoto wawili, lakini 2018 mwaka jana Diamond pamoja na Zari the Boss Lady walipata kuachana. Sasa kuna tukio moja ambalo limepata kutokea leo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, wanasema Diamond Platnumz yamemkuta. Ni tukio gani hilo? Ungana na mimi mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori za kila siku. Msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo katika mahusiano na mwanadada Tanasha Donna, na huenda hivi karibuni Diamond Platnumz na Tanasha Donna wakafunga ndoa. Na kwa bahati nzuri kabisa Watanzania mara ya kwanza kabisa hawakumpenda Tanasha Donna, lakini kadri siku ambavyo zikazidi kwenda Tanasha Donna amekuwa kipenzi cha Watanzania kwa sasa hivi. Lakini mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alipokuwa na mahusiano na Tanasha Donna, watu wengi sana walikuwa wanamkandia Tanasha Donna. Kwanza kabisa kitu ambacho kilikuwa kinawauza Watanzania wengi ni kutokana na mavazi ambayo Tanasha Donna alikuwa anavaa. Asilimia kubwa ya nguo ambazo Tanasha Donna alikuwa nazo kipindi hicho, kiukweli kabisa zilikuwa ni nguo za wazi sana, ni nguo ambazo zinaonesha maeneo yake mbalimbali ya mwili, kwa mfano mapaja, tumbo, mgongo. Na Watanzania wengi walikuwa hawakifili hicho kitu, walikuwa hawapendi kuona Diamond Platnumz anadeti na mwanamke kama huyo. Basi maneno mengi sana yakaongelewa na baadaye Tanasha Donna akaonekana kujirekebisha. Mpaka sasa hivi ukiingia Instagram kwenye page ya Tanasha Donna utaona amevaa nguo za heshima kidogo ambazo zinashuka hadi chini, zinaziba sehemu zake mbalimbali. Hivyo basi hata Watanzania wengine wameanza kuingia kiulaini kabisa na kuanza kumpenda Tanasha Donna. Mpaka sasa hivi Tanasha Donna pia ana timu yake ambayo inaitwa Team Donna. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kutokea, lakini siku ya leo story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna picha moja ambayo Zari the Boss Lady ameposti siku ya leo, ni picha na baadaye akaposti video. Moja kwa moja imepata kuzua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram, na bahati nzuri au mbaya huenda Diamond Platnumz akawa ameiona. Unajua Instagram watu wengi sana wa Tanzania wamekuwa wakiongelea umbo la mwanadada Tanasha Donna. Watu wengi wanasema Tanasha Donna ni mzuri kisura, lakini when it comes to umbo, Tanasha Donna hana umbo zuri kama ilivyo kwa wapenzi wa zamani wa Diamond Platnumz. Kwa mfano Hamisa ana umbo zuri kabisa, lakini pia Zari ana umbo zuri kabisa. Kwa namna moja au nyingine, Watanzania wanasema Diamond Platnumz kwenye jicho la umbo kwa Tanasha Donna alikosea. Na of course kuna video mbalimbali ambazo tumepata kuziona. Kuna video moja ambayo ilipata kuzua gumzo kubwa sana wiki iliyopita, siku ya 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hiyo video ilimuonesha kiundani kabisa mwanadada Tanasha Donna amevaa shela, amevaa gauni refu kabisa, lakini watu walisema kwamba lile gauni ambalo Tanasha Donna amevaa kwa ndani kulikuwa kuna kigodoro. Hiyo ni story ambayo ilipata kuzuka sana. Watu wengi walisema kwamba kitu ambacho kimemfanya Tanasha Donna aweze kuvaa kigodoro ni nini, kwani watu wengi sana walikuwa wanamsifu kwamba tangu Tanasha Donna aweze kujifungua tumbo lake lilikuwa vizuri, lakini siku ya 40 ikasemekana tena amevaa kigodoro ambacho kinaziba tumbo pamoja na kuonesha kwamba ana shepu nzuri kabisa. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi Instagram wakagundua kwamba Tanasha Donna siku ile amepata kuvaa kigodoro. Sasa story kamili siku ya leo ni pamoja na picha moja na video ambayo mwanadada Zari the Boss Lady amepata kuiposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha amevaa nguo nzuri kabisa nyeusi, lakini kitu ambacho kimeongelewa zaidi ni pamoja na urembo wa mwanadada Zari the Boss Lady.
Na huo urembo hauanzii kwenye umbo tu, unaanzia kwenye sura, mavazi ambayo amevaa, lakini pia kitu ambacho kimesisimua watu wengi sana ni pamoja na umbo la Zari the Boss Lady. Sasa baada ya Zari kuposti hiyo video moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja kwa moja huku mashabiki sasa wa Instagram wameanza kuposti hiyo video sehemu mbalimbali na kuanza kumpa sifa mbalimbali Zari the Boss Lady. Watu wengi sana wamepata kumsifia mwonekano wa Zari the Boss Lady na kusema ni mwanamke ambaye anajitunza, ni mwanamke msafi, ni mwanamke mwenye kila sifa, sifa ya uzuri, kila sifa. Lakini pia watu wameanza kumuonea Diamond Platnumz huruma na kumpa maneno ya kejeli Diamond Platnumz. Wanasema Diamond Platnumz aliluka mikojo akakanyaga mavi. Huo msemo umepatikana kwenye peji mbalimbali za udaku Instagram, lakini kitu ambacho wamemaanisha hapo ni kwamba Diamond Platnumz ametoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alijulikana kwa tabia yake nzuri kabisa, lakini ukiachana na tabia nzuri ya Zari the Boss Lady, hata mwonekano wake pamoja na umbo la Zari the Boss Lady ni nzuri kabisa. Hata ukitazama hizo picha pamoja na video mbalimbali utahakikisha na kusema kweli Zari alikuwa ni mwanamke ambaye ana kila aina ya sifa. Lakini watu wameanza kufananisha sasa umbo la Tanasha Donna ambalo kiukweli kabisa watu wamekuwa wakiliongelea mara nyingi, lakini pia wanakuja kulifananisha na umbo la Zari the Boss Lady na kusema kwamba Diamond Platnumz lazima awe anajuta kuacha kifaa kikali kama hichi. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Watanzania mbalimbali wakimpa compliment Zari the Boss Lady na kusema kwamba Diamond Platnumz lazima aweze kuwa na majuto baada tu ya kuachana na Zari the Boss Lady. Na sasa hivi kiukweli kabisa tunaona Zari anazidi kupendeza sana, na Zari kwa bahati nzuri sasa hivi yupo katika mahusiano na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la King Bae. Hivyo basi Diamond Platnumz ataambulia umbo kwa macho. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana Instagram. Watu wengi sana walimshauri Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari the Boss Lady. Hata manager wa Diamond Platnumz alienda mpaka South Africa ili kuomba msamaha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waweze kurudiana, lakini ikaonekana kwamba Zari the Boss Lady alikataa kurudiana na Diamond Platnumz. Hivyo basi kwa sasa hivi watu wanasema kwamba Diamond Platnumz atazidi kula kwa macho. Muonekano wa Zari unazidi kupendeza na muonekano wa Zari unazidi kuwa mzuri zaidi, lakini pia hata kwa mwanadada Tanasha Donna, Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye amependa kweli kweli. Sasa mashabiki wanahisi huenda Diamond Platnumz bado atakuwa na mawazo au hisia za kimapenzi kwa Zari the Boss Lady. Leo hii nimekuletea habari hii ili tuweze tukajadili hapo chini na kusema, je, unahisi kweli Diamond Platnumz anajutia baada ya kupoteza kifaa au mwanamke mzuri kama Zari the Boss Lady? Na je, unawishi siku moja waweze kurudiana au unamshauri Diamond Platnumz aweze kutulia tu na Tanasha Donna na waweze kuendelea maisha yao kama kawaida? Hayo yote tutaandika hapo chini kwenye comments section. Utashuka mpaka chini ya hii video, kwa chini kule kuna sehemu imeandikwa comment na unatupia comment yako moja kwa moja. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Usisahau kuachia comment hapo chini ya hilo boksi. Asante sana, nikutakie wakati mwema.